Hata dharau ni sehemu ya ujinga. Acha dharau. Mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna mtu akipata pesa haongei na mbwa. Anaongea na wenye mbwa. Huyu ni mjinga kwa sababu wenye mbwa hawaziki. Wanazika mbwa. Wanaochimba kaburi ni hao unaowaita mbwa. Wale wenye hadhi yako. Siku ukifa watapitia saluni kwanza kabla ya kuja kushuhudia mbwa wanavokuzika. Wanakuja makaburini kama watalii. Wamevaa miwani meusi kuzuia vumbi na jua. Mara nyingi hukaa mbali kidogo na vumbi la kaburi, na wengine watatafuta baya karibu na kuanza kunywa huku mbwa wakikufukia kaburini. Ukiwa na akili, shughuli za mazishi zinatosha kukufundisha maana ya maisha. Alisema RPC wa Ruvuma. Ipo siku utatolewa kwenye friji kama bia. Acha kiburi. Iliandikwa bodaboda ya mtaani. Hakuna tajiri bila maskini. Lakini ukiona matajiri wanavyowatriti maskini utagundua kuna watu walipewa utajiri wakanyimwa akili. Hivi, maskini wote wakitoweka duniani, tajiri atakatiza. Ndiyo maana matajiri wengi wanafilisika. Na kufa ni malofa kwa sababu ya kudharau vyanzo vya utajiri wao. Na huo ndo ujinga wenyewe. Mzee Reginald Mengi amekufa ni tajiri kwa sababu hakumuona maskini takataka. Badala yake aliwapenda maskini hadi kula nao walau mara moja kwa mwaka. Sio mwenzangu, kutupiwa utajiri kidogo unaongea shiti kuhusu maskini. Eti kuzaliwa maskini sio kosa. Kosa ni kufa maskini. Tatizo limbukeni, akiinuliwa huleta jeuri. Sikiliza, jeuri itakupandisha juu kama puto, lakini siku moja itakushusha chini kama nazi. Ni heri kuwa mtu wa kawaida kuliko kuwa tajiri mjinga. Ukakosana na Mungu Baba kwa sababu Mungu hapendi madharau. Unadhani ni kwa nini tajiri akifilisika maskini wanafurahi sana badala ya kuhuzunika? Jibu ni hayo madharau. Maskini hapendagi dharau kabisa. Ndio maana wanaitwa maskini jeuri. Jaribu uwafuate maskini na vihela vyako uwaonyeshe madharau. Uone kama hawajakuachia pilau lako na kwenda zao kula sukuma wiki. Kwanza unajua sukuma wiki lakini muulize mama yako atakwambia. Kuna mtu akimuona mkulima anajisikia kichefuchefu na wakati bila mkulima hali. Mtu huyo huyo anakwenda kununua ndizi supermarket. Tena kwa dola, na wakati angeenda pale Kaisho Milongo Karagwe, angepata mkungu mzima kwa bukujero. Ikitokea mtu huyo kanunua ndizi kwa mkulima basi atamlalia. Yaani ataomba punguzo la bei na wakati supermarket haulizi bei. Anaheshimu vya supermarket na dharau vya shambani alikokulia. Anasahau hivyo vya supermarket vilitoka kwa mkulima. Sasa hapo unataka uniambie wewe ni mzima au kichaa? Kuwa kichaa sio lazima ubebe makopo. Ndio maana hata anayehonga mshahara wote na kuacha familia yake kuishi kama wachawi ni mwanaume mvaa suti swafi kabisa. Kuna watu wanaona aibu kuwatambulisha ndugu zao kwa sababu ni wakulima. Utasikia mie wazazi wangu hawana kazi yoyote. Ni wakulima tu. Hivi, kilimo kingekuwa sio kazi, ungesoma wewe? Ndio maana hamuishiwi mabalaa huko makazini kwenu. Umeajiriwa lakini barua za onyo kibao. Hivi sasa hapo ulipo unasubiri kikao cha kukufukuza kazi. Unatia huruma. Umesomeshwa na mkulima. Unamdharau mkulima, huwezi kubarikiwa. Utakuwa mtu wa kulalamika ati hela haikai. Sasa hela itakaaje kwa mshenzi? Iko hivi, hata uwe na stamina ya kurusha mkojo umbali mrefu kiasi gani, tone la mwisho lazima lidondokee chini ya miguu yako. Maana yake ni kwamba baada ya ngoma kuisha lazima ushuke jukwani, hata kama unajua kukatika zaidi ya Saida Karoli wa Bukoba. Katika maisha hakuna kitu kilichoumbwa kwa bahati mbaya.
Ndiyo maana Mungu akikuumba mlemavu anakupa na muondoko. I am because we are, acha dharau. Hata hizo degree zenu, wengi mitunukiwa. Baada ya kupewa majibu na watu wa chini kwa jina la research. Ukiangalia waliojaza questionnaire yako ukapata PhD yako ni darasa la 7, halafu unasema darasa la 7 atakushauri nini? Sasa hapo kweli tutasema wewe zimo. Hivi, unajua darasa la 7 wote wakiungana wanakuwa maprofesa? Kama huamini, waulize watiania wa CCM walichofanyiwa na Standard 7. Unasema huwezi kuoa primitive. Usomi ni kufiti kwenye jamii na sio kupwaya kwenye jamii. Dharau ndo hufanya mtu kupwaya. Acha ujinga ili ufiti kwenye jamii na kadigri kako. Kadigri kenyewe kakuungaunga lakini unavosumbua sasa. Lo. Kwanza ukiwa na akili utagundua hata hiyo PhD na masters na bachelor alitakiwa kutunukiwa maskini. Hivyo umemdhulumu. Subiri mvua ikunyeshee ndipo ujikojolee. Ndo yale yale ya wazungu wametuibia mali zetu, wakala, wakavimbiwa na kuanza kututukana ati mtu mweusi ni ishara ya umaskini na mikosi. Na bara letu wakalita bara la giza, kovu la dunia. Mzungu hana tofauti na msomi mwenye dharau. Huyu ni sawa na chichidodo. Ndege anayekataa kinyesi lakini anakula minyoo kutoka kwenye kinyesi. Ujinga haui ila unatesa bro. Acha ujinga upate maisha matamu na heri duniani. Maskini ndo wapiga kura, lakini wakati wa kula maskini anasahulika. Wanakula wa mjini. Ndiyo, kwani taa za barabarani na lami na magorofa na huduma nzuri za maji na afya ziko wapi? Ziko mjini wanakoishi 20% ya wananchi. Hata kampeni zinafanyika mjini lakini kura ziko vijijini. Ndio maana matokeo ya uchaguzi huwa yanashangaza. Mkipigwa mnasema mliibiwa kura kwa kipimo cha mafuriko ya mjini. Ungekuwa na akili ungegundua kwamba hayo mafuriko ni 20% tu ya wapiga kura wote. Wajanja wanapita nyumba kwa nyumba vijijini kuomba kura pasipo mbwembwe za kamera na wanenguaji. Dharau huzaa ujinga. Halafu ukiwa mjinga sana, ni rahisi kuibiwa mchana kweupe kabisa. Halafu wapiga kura hawahudhurii kampeni, wametulia pembeni. Hao washangiliaji wengi ni wajumbe. Wanasema tuko nyuma yako, ukigeuka huwakuti. Ningekuwa mgombea ningepiga zangu kambi vijijini. Tatizo dharau. Tuziache. Halafu nimekumbuka kitu. Katika issue hii ya dharau, huwa namkubali sana dada yangu Saluma Faraji Chamba. Aise, huyu dada ni mfano wa kuigwa kabisa. Yuko zake majuu, lakini kwa alivyokuwa simple sasa, utadhani anatokea Tandale kwa Mtogole. Lakini ukitaka kuhakikisha hiki ninachokuambia, we mfollow tu Twitter na Instagram kwa jina la Salma Zain. Big up sana sister. Maisha yako ya kuwa simple ni mfano wa kuigwa sana, hasa na maslahi queen wa Bongo. Mwisho, hata kununua vitabu vya Mpagaze ni chanzo cha maarifa ya kujua kweli. Lipia basi buku 5 nikupe wasomi huru gerezani, au lipia shilingi 9,900. Nikuongezee na kile cha ukombozi wa fikra, lipia kwa M-Pesa 0753 66 54 84. Tigo Pesa ni 0716 48 3871. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.